Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema.
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والفتن والنار. أما بعد، عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani hakika kumcha Mungu, kumwogopa Allah ndiyo wasia wa Allah azza wa jalla aliyowahusia waliokuwa kabla yetu, na ndiyo wasia wake aliyotuhusia sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allah azza wa jalla alimpamba na tabia nzuri mbalimbali, na miongoni mwa tabia nzuri alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni tabia ya huruma. Allah azza wa jalla anatueleza hilo ndani ya Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa hakika amekujieni mtume anayetokamana nanyi, humpa tabu sana yale yanayowatia kwenye dhiki na mateso, lakini ana hirsi, anapupa ili nyinyi muongoke mfuate njia ya sawa. Mtume huyu bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Aliyasema haya pia yeye mwenyewe kwa kinywa chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale alipofuatwa na baadhi ya watu akamwambia, ya Rasulullah, waombee laana watu fulani katika washirikina. Akasema alayhi salatu wassalam, inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma, mimi sijatumilizwa niwe mwingi wa kulani, lakini nimetumilizwa niwe ni rahma kwa umma, nimetumilizwa niwahurumie umma wangu huu, waja hawa wa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yanayodhihirisha huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni huruma yake kwa wakosaji, rahmatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilmudhnibin. Miongoni mwa wale ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawaonea huruma ni pamoja na wakosaji.
Hakuna jamii ambayo haina mkosaji, bali hayupo yoyote kati yetu ambaye si mkosaji. Tunakosea mchana kwa usiku, asubuhi kwa jioni. Sasa usimtazame yule ambaye kosa lake limedhihiri kwako kuwa yeye ni mkosaji, hafai, ni mtu wa kutengwa. Hapana, bali tuangalie mwongozo na huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuwa anaionyesha kwa wale waliokosea, sawa sawa wamemkosea yeye au wamemkosea Allah azza wa jalla. Na mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wassalam ni mwongozo ambao kila mmoja wetu anatakiwa auzingatie. Leo hii baadhi yetu katika imani, inapotokea mmoja wetu amekosea, tunamchukulia sivyo, tunambagua, tunamtenga, tunampa majina mabaya na kumwona hafai kabisa katika jamii. Ni kama vile wewe ambaye unamchukulia mwenzako hivyo, hujawahi kukosea walau siku moja. Je, wewe kweli ni wa hivyo? Hapana. Kila mmoja wetu ana mapungufu, aso hili ana lile. Sasa muangalie Mtume alayhi salatu wassalam katika mwongozo wake ambao ndio mwongozo wa sawasawa. Kuna mambo kadhaa alikuwa anayafanya, na haya yote yanaonyesha jinsi gani alikuwa anawahurumia wale wanaokosea kwa namna yoyote ile. Katika yale aliyokuwa anawafanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaidhuhum wa yubayyin lahum alhikma fi at-tahrim. Wale wanaokosea alikuwa anawapa mawaidha na anawafundisha kwa nini Allah azza wa jalla amefanya hili ulilolifanya kuwa ni haramu, halifai. Anasema Abu Umama radhiyallahu ta'ala anhu, ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fata, kuna kijana mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia, ya Rasul Allah, idhan li fi zina, ewe Mtume wa Allah, naomba unipe idhini nikafanye zinaa. Faramahu nnasu biabsarihim, watu wakamtazama wanamkemea, ma nyamaza wewe, uko mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamwambia, mleteni karibu yangu, sogea kijana. Kijana akasogea mpaka akaketi mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akaanza kumuuliza baadhi ya maswali. Hii ni njia ya kumpa mawaidha na kumuongoza. Umekuja kwangu unaomba kibali ni kuruhusu ukafanye zinaa. Atardahu li ummik, je, unaridhia watu wamzini mama yako mzazi? Qala la ya Rasul Allah, fidaka abi wa ummi, hapana ewe Mtume wa Allah, siridhii kabisa mama yangu aziniwe. Faqala alayhi salatu wassalam, kadhalika an-nas la yardawnahu li ummahatihim, vile vile watu hawaridhii mama zao waziniwe. Yamkini unayekwenda kuzini naye ni mama wa mwenzako, naye haridhii. Atardahu libintik, unaridhia watu wa mzini binti yako? Akasema la ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia pia watu hawaridhiwi mabinti zao waziniwe. Atardahu li ukhtik, unaridhia dada yako aziniwe? La ya Rasulullah. Unaridhia shangazi yako aziniwe? Hapana ya Rasulullah. Unaridhia mama yako mdogo aziniwe? Hapana ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, sasa unayekwenda kuzini naye ima ni mama wa mtu, ni dada wa mtu, binti ya mtu, shangazi wa mtu, au mama mdogo wa mtu, na watu hawaridhii hayo yafanyike kwa watu wao. Haya mawaidha yakamwingia kweli huyu kijana. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia dua, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja, ewe Allah msamehe madhambi yake, utahirishe moyo wake, itakase tupu yake. Falam yaltafit ila dhalika ba'du au ila shay'in min dhalika ba'du. Baada ya hapo huyu kijana hakuwa anawaza kabisa mambo ya kwenda kwenye uzinifu. Hii ni huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam, kukaa na wale ambao wamefikiria kufanya maasiya, wamefikiria kuingia kwenye madhambi, anakaa nao, anawapa nasaha, anawapa waadhi, anawabainishia ni kwa nini Allah azza wa jalla ameharamisha aina hiyo ya madhambi. Na la shaka hii inaonyesha huruma kubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika miongoni mwa yale yanayoonyesha huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa wenye kuingia katika madhambi na maasia, arifqu bihim Alikuwa anaamiliana nao kwa upole, alikuwa anaamiliana nao kwa ustaarabu, anaamiliana nao kwa namna ya pekee, hawakemei, hatumii lugha kali kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wagonjwa, wanahitajia matibabu, na tabibu mkuu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu ta'ala anhu anasema, baina ana usalli ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha atasa rajulun min alqawm faqultu yarhamuka Allah. Anasema Muawiya, sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, siku moja na swali na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani ya swala kuna mtu akapiga chafya, nikamwambia dua, nikasema yarhamuka Allah ndani ya swala. Anasema watu wakanitazama, nilivyoona wanamtazama nikawaambia, jamani, mna nini? Mbona mnanitazama? Wakapiga mapaja yao kwa mikono yao ili wanyamazishe, lakini nikanyamaza. Qala falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza kuswali anasema, biabi huwa wa ummi ma raaitu ahadan qablahu wala ba'da ahsana ta'liman minhu, sijawahi kuona mtu mwenye kutoa mafunzo mazuri, mwenye kufundisha kwa namna nzuri kushinda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa wallahi ma kaharani wala darabani wala shatamani, wallahi Mtume hajanikemea, hajanipiga, hajanitusi, bali aliniambia inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas innama huwa at-tasbih wat-takbir wa qira'atu al-Qur'an. Hii swala si sehemu ya kuweka maneno ya watu. Yaliyomo ndani ya swala ni kumtukuza Allah, kumtakasa Allah pamoja na kusoma Qur'an. Arifqu, upole aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata lugha anayoitumia kwenye kurekebisha ni lugha ambayo inamfanya aliyekosea ampende aliyemkosoa. Nakumbuka habari moja, kipindi fulani Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na masahaba zake ndani ya msikiti. Fadakhala a'rabiyun faata nahiyata almasjid fabal, akaingia mbedui mmoja akaenda kwenye pembe ya msikiti akajisaidia haja ndogo kule. Mtume alayhi salatu wasalam yuko ndani ya msikiti, masahaba wako ndani ya msikiti. Masahaba wakapata hasira, wakapata ghaira na wivu na dini ya Allah, wakataka kumshambulia yule bwana. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, la tazrimu, msimkatie haja yake, wacheni ajisaidie mpaka amalize. Yule bwana akajisaidia, alipomaliza akaitwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia, hii misikiti haijajengwa kwa ajili ya matumizi haya. Hii misikiti ni kwa ajili ya kumwabudu Allah, kwa ajili ya kusoma Qur'an, kwa ajili ya kumtukuza Allah azza wa jalla. Usirudie tena kufanya hili. Yule bwana alifurahishwa sana na nasaha za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na upole aliyouona kwa Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah nirahamu mimi tu na Muhammad, usimrahamu yoyote kati yetu hapa. Bwana Mtume akamwambia, hapana, ama kwenye rahma za Allah, rahma za Allah ni kunjufu, usiombe dua hiyo. Kavutiwa na upole aliyouona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ni mkosaji, na hii ndiyo lugha nzuri iliyotumiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, lugha iliyojaa upendo, lugha iliyojaa upole, lugha iliyojaa huruma na rahma. Bali anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anna qauman min alyahud ataw an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna kundi la Mayahudi lilikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipofika kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakamsalimia, lakini salamu yao ilikuwa salamu ambayo haikuwa na maana nzuri. Wakamwambia, assamu alayka ya Abal Qasim, assamu alayka ya Abal Qasim. Assamu bi maana almaut wal halak, lakini maneno kama vile yanafanana na salamu. Assamu alayka ya Abal Qasim, maana yake kafilie mbali ewe baba yake Qasim, kaangamie ewe Muhammad. Bwana Mtume akawaambia wa alaikum, na nyinyi pia. Akaishia hapo tu, wa alaikum, na nyinyi pia.
Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwepo na yeye akaitikia ile salamu, wa alaikumus samu wal la'na, na nyinyi mfe mlaaniwe. Mtume akamwambia Aisha, ma ya Aisha, pole pole ewe Aisha, ma ya Aisha, pole pole bi Aisha, inna Allah yuhibbu rifqa fil amri kulli, Allah anapenda upole kwenye mambo yote, pole pole. Bi Aisha akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, ama sami'ta ma qalu, kwani hujasikia walivyosalimia? Hawajasema assalamu, wamesema assamu, wamekuombea kifo. Bwana Mtume akamwambia nimesikia, kwani wewe hujasikia nilivyojibu? Nimesema wa alaikum, maana yake wa alaikum salamu wal halaku wal mautu, hiyo inatosha. Kumbe huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwepo kwa wale wakosaji hata ambao si Waislamu. Mayahudi si Waislamu, walikuwa wanatumia lugha chafu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini majibu ya Mtume yalikuwa ni majibu laini yenye ustaarabu ndani yake. Huyu ndiye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaamiliana na mkosaji kwa lugha nzuri, kwa upole na unyenyekevu. Ni wangapi kati yetu tunakosewa? Je, lugha zetu ni rafiki tunapowakosoa wale waliotukosea? Lugha zetu ni nzuri za upendo tunaporekebisha wale tuliobaini makosa yao, au ni lugha za kuwadunisha, kuwashusha, kuwaona kama vile si lolote si chochote? Hapana, hayakuwa hivyo maelekezo na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ajabu, Allah azza wa jalla alishamkasirikia mtu na kumwahidi moto kwa lugha mbaya tu aliyoitumia pale alipokuwa anamsemesha mkosaji. Ni habari iliyosimuliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba katika wale waliokuwa kabla yetu kulikuwa na watu wawili, mmoja ni mtu wa kheri, mwingine ni mchafu, mtu wa madhambi na maasi. Huyu mtu wa kheri kila uchao anamuhusia huyu mkosaji arudi katika kheri na ucha Mungu. Kila anapokutana naye anamuhusia. Siku moja amekutana huyu bwana anayependa kufanya machafu, akawa amezama kwenye machafu yake. Huyu mtu wa kheri kwa ile ghira aliyokuwa nayo ya dini akapata hasira, akazungumza maneno mazito, akamwambia la ghafara Allahu laka, kila siku na kuelekeza na kurekebisha, lakini hunielewi, hunisikii, wallahi wewe hutosamehewa na Allah. Akamfungia mlango wa maghfira. Faqala Allahu azza wa jalla, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan, ni nani anayeniapia kwamba siwezi kumsamehe fulani? Qad ghafartu dhunubah wa ahbattu amalak, huyu fulani nimemsamehe madhambi yake, na wewe uliyesema haya maneno nimebatilisha thawabu za kheri ulizozifanya. Wewe unaifanya kheri unahitaji msamaha wa Allah, na yule anayefanya shari ni mja wa Allah, mhurumie huyu unayemuona akapotea, mlinganie kwa namna nzuri, muombee dua kwa Allah azza wa jalla. Usijiweke nafasi ya kutakasika kuwa wewe ndiyo mwenye haki ya kuingia peponi na mwenzako huyu anayekosea ukamweka katika nafasi ya waliokosea na kuangamia, ukaona kwamba yeye tayari ni katika watu wa motoni. Hapana, kwa sababu mwisho wa kila mmoja wetu uko mikononi mwa Allah azza wa jalla, na ni siri ya Allah azza wa jalla. Ni wangapi walioharibu muda mrefu katika maisha yao wakaja kutengeneza mwishoni mwa maisha yao? Na ni wangapi waliotengeneza wakafanya mazuri muda mrefu katika maisha yao, lakini mwishoni mwa maisha yao wakaharibu, wakawa min ahli nar, iyadhan billahi min nar. Kwa hiyo muhurumie huyu aliyekosea, zungumza naye kwa maneno mazuri, zungumza naye kwa kauli nzuri. Na huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam unaoonyesha huruma yake alayhi salatu wassalam katika kuamiliana na wakosaji. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Washukru lillahi shukra shakirin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashir an-nadhir al-hadi ila siratin mustaqim nabiyina wa habibina wa muallimina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Ibadallah, miongoni mwa yale ambayo yanaonyesha huruma za Mtume alayhi salatu wassalam, kuwahurumia wakosaji, ni pamoja na kupenda na kuelekeza wastiriwe. Unapomwona mwenzako amekosea, basi jaribu kumstiri madamu kosa lake hajalidhihirisha mbele ya watu. Umemkuta huko ulikomkuta anafanya zinaa, analewa, anacheza kamari, anafanya anayoyafanya sirran bainahu wa baina Allah. Wewe pia mpe mawaidha sirran bainaka wa bainahu. Usisimame mbele ya watu, jamani, fulani siku zote tunamdhania kuwa ni mtu wa kheri, nimemkuta kichochoroni anafanya 1, 2, 3. Yamkini kesho, kesho kutwa na wewe ukafedheheka. Huko salama madamu ungali hai. Allah azza wa jalla anapozipitisha aibu za Muislamu mwenzako mbele ya macho yako, yafanye macho yako kuwa ni stara kwake, si fedheha kwake. Qala alayhi salatu wassalam, man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemstiri Muislamu Allah azza wa jalla atamstiri hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Allah anapenda sana stara. Hivi madhambi tunayoyafanya Allah hatuoni? Anatuona. Allah alishindwa kutufedhehesha na kuyaweka mabaya yetu mbele ya walimwengu? Allah hajashindwa, lakini Allah anapenda stara. Ndio maana aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, miongoni mwa watu ambao hawatasamehewa madhambi yao na Allah azza wa jalla ni watu walioondosha stara za Allah alizowastiri. Umefanya uliofanya, Allah amekustiri. Asubuhi unaamka unakwenda kusimulia, jana nilifanya 1, 2, 3, 4, 5. Hawa wote unaowahadithia na wengine ambao hujawahadithia, Allah alikuwa anaweza kufanya namna wakakuona, lakini Allah amekustiri. Baki na stara hiyo ya Allah azza wa jalla. Allah anapenda sana stara. Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, kipindi fulani Banu Israil walipitia ukame wa muda mrefu sana. Allah akamwelekeza wakusanye watu wako kwenye uwanja mmoja, niombeni mvua nitawapa mvua. Wakamwomba Allah azza wa jalla. Nabiyullah Musa akaletewa wahi, kati yenu kuna mtu miaka 40 anamuasi Allah azza wa jalla, siwezi kuwaletea mvua mpaka huyo ajitenge nanyi. Nabiyullah Musa akatangaza, enyi watu, sababu ya mvua kutokunyesha pamoja na sisi kuomba dua, kuna mtu kati yetu anayemuasi Allah azza wa jalla miaka 40. Allah anasema hatuletei mvua mpaka huyo atoke kwenye kundi hili. Yule bwana akajijua kwamba huyo ni mimi, akamwomba Allah kwa siri, ya Allah, miaka 40 na kuasi umenistiri, leo naomba usinifedheheshe mbele ya waja wako na mbele ya mtume wako. Alipomaliza kuyasema haya, mvua ikanyesha. Nabiullah Musa akastaajabu, ya Allah, umeteremshia mvua na hakuna yoyote aliyetoka kati yetu. Ulituambia kuna mtu alikosea miaka 40, ili mvua inyeshe lazima atoke, hakuna aliyetoka na mvua imenyesha. Kwa nini ya Allah? Anasema kwa sababu huyo aliyenikosea ameniomba msamaha kwa siri, ameniomba nisimfedheheshe, na mimi napenda stara, nikamstiri pamoja na kuwa yupo miongoni mwenu. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Huenda mmesikia kisa cha sahaba mmoja aliyesimamishiwa hadi ya zinaa, kupigwa mawe mpaka kuuawa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina lake ni Ma'iz al-Aslami. Ma'iz al-Aslami yeye mwenyewe alimfuata Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, asabtu haddan fatahhirni, ewe Mtume wa Allah, nimefanya dhambi nastahiki haddi mimi, nitahirishe kwa kunitekelezea hiyo haddi. Bwana Mtume akafuatilia, huyu jamani mwenda wazimu au ana akili timamu? Mwisho wa siku, baada ya utafiti kukamilika, yule bwana akasimamishiwa haddi. Habari zikamfikia Mtume alayhi salatu wasalam, baada ya kuwa tayari huyu bwana ameshafanyiwa haddi.
Habari zikafika kwa Mtume kuwa aliyemshauri ni bwana mmoja anaitwa Hazal ibn Yazid. Hazal ibn Yazid alifuatwa na Maiz. Baada ya kuwa Maiz ameshafanya aliyofanya, Hazal, nimefanya moja mbili tatu, unanishauri nini? Akamwambia, ninachokushauri nenda kwa Mtume akusimamishie hadi, na ili uende kwa Mtume ni lazima utangaze mabaya yako. Ya Rasulullah, nimefanya moja mbili tatu nne tano, na Mtume hakuwa anapenda hilo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam baadaye alipokutana na Hazal akamwambia, ya Hazal, lau satarta alayhi ridaaka kana khaira. Ewe Hazal, lau ungelimstiri yule ndugu yako ingekuwa kheri. Lau ungemstiri ndugu yako ingekuwa kheri. Wewe ndiye ulimshawishi aje kwangu atangaze maovu yake mpaka tumemsimamishia haji. Huoni sasa amekuwa hadithu nas, kila mtu anamzungumzia fulani fulani fulani, wewe ndio umeyataka. Lau ungemstiri hakika ingekuwa kheri kwako. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumpa nasaha na mawaidha mkosaji, kuamiliana naye kwa upole, lakini kumstiri madamu dhambi yake aliyoifanya ni dhambi ya siri. Hii haina maana kwamba kila anayekosea anatembelezwa, anachukuliwa kwa upole, bali wapo baadhi ya masahaba wale ambao walikuwa wameshiba imani, wako karibu mno na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alitumia kwao lugha ngumu kwa sababu alijua hawa lugha ngumu haitawatetemesha na kuwateteresha, hawa lugha ngumu haitawarudisha nyuma. Lakini kuna mimi na wewe leo, kuna mtu akikemewa na shekhe inawezekana akasusa mpaka swala. Sasa huyu ni wakukemea kweli au wakuzungumza naye kwa upole? Leo kuna mwanamke akiachwa na mumewe anavua mpaka stara. Kwa nini nimeachwa? Stara ya nini? Na ndivyo tulivyo wengi sisi wa zama hizi. Ukifanya kitu kidogo tu umesusia dini, ukitajwa kidogo tu umesusia dini. Hakika huruma aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasalam wakati ule akiamiliana na watu waliokosea, tunaihitaji sana huruma hiyo wakati huu. Mtume aliwakemea baadhi ya masahaba kwa lugha nzito. Alimkemea Abu Dharr alipomtusi mtu kwa weusi wa nama yake, akamwambia ya Aba Dharr innaka mruun fika jahiliya. Mtume alayhi salatu wasalam alimkemea Usama ibn Zaid alipomuua mtu baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka Usama ibn Zaid akatamani lau siku hiyo ingekuwa ndio siku yake ya kusilimu. Mtume alimkemea Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha baada ya kumsema vibaya Bi Safia kwamba ni mwanamke mfupi, akamwambia laqad qulti kalima law muzijat bima'i al-bahri lamazajathu. Lakini wanasema ahlul ilmi, hawa ni watu maalum waliokuwa karibu mno na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao washashiba elimu na maarifa kiasi ya kwamba hata Mtume akiwasema vibaya kwa ukali wa namna gani hawawezi kuathirika, hawawezi kurudi nyuma. Lakini jumhuri ya watu bado tunahitajia upole katika kukosoana, bado tunahitajia huruma katika kukosoana, bado tunahitajia lugha nzuri katika kukosoana. Na mwanadamu hujafa hujaumbika. Usimcheke mwenzako ambaye leo ana mabaya, ana madhambi, ana maasia, anafanya. Hapana, muhurumie, msikitikie, muombee kwa Allah azza wa jalla ampe hidayah, kwa sababu inawezekana leo yeye, kesho wewe. Na utaratibu wa Allah azza wa jalla, sunna ya Allah azza wa jalla, yoyote anayefurahia ubaya kwa mwenzake, huenda Allah akamnusuru yule, ubaya huo akakuletea wewe. Tunamwomba Allah atunusuru, tunamwomba Allah azza wa jalla atujaze hikma na busara katika kuamiliana na wale wanaoteleza na kukosea miongoni mwetu. Allah atupe thabati, Allah atupe hidayah. Kauli yetu ya mwisho iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah tupambe kwa pambo la iman, Allah tupambe kwa pambo la ikhlas, Allah tupambe kwa pambo la upendo baina yetu. Ewe Allah, tunakuomba kwa sifa zako na majina yako utufikishe salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ulete kwetu salama mwezi wa Ramadhan, uyapokee yale ambayo tutayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ewe Allah, tupe siha na afya mpaka tudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ewe Allah, waliotangulia mbele ya haki miongoni mwetu warahamu, Yafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya janna. Ewe Allah, zilainishe nyoyo zetu, zikuelekee wewe, zikupende wewe, zikutii wewe, zikufuate wewe. Ya Allah, zijaze huruma nyoyo zetu, tumuhurumie kila anayestahili kuhurumiwa, wajane, maskini, mayatima na wote wasiojiweza. Ya Allah, hatuna hila, hatuna nguvu isipokuwa kwa kuegemea kwako. Nguvu zetu na hila zetu ni kutokamana nawe. Ewe Allah, usitutelekeze kwenye nafsi zetu walau kwa muda mfupi. Hakika sisi hatuna nguvu ya kuweza kuziongoza nafsi zetu isipokuwa kwa mwongozo wako. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
103.6 Radio Qiblatain FM.